Kamo mama.
Hujambo Tina.
Sijambo, naomba unisaidie simu niweke namba, niwapigie wazazi wangu.
Kuna shida au changamoto yoyote? Una changamoto mbona sikuelewi? Ongea nisikie. Ukilia sitaweza kujua shida yako.
Sina changamoto yoyote mama. Nataka niwatumie nyumbani hela ya maziwa ya mtoto.
Sasa unaona, hilo ni jambo la kulia. Wewe niambie mama, nataka unisaidie pesa kiasi hiki nitume nyumbani.
Sawa mama.
Nipe namba ya kutuma hela, niwatumie uonge nao. Tayari nishatuma, nimetuma 200,000.
Asante sana mama, Mungu akubariki.
Ongea na wazazi wako wamekwea.
Tasibota, Mwaimuka.
Unaongea kilugha gani?
Kihaya.
Ongea Kiswahili.
Ba, pesa umeipata. Je, mtoto anaendeleaje? Mtoto hajambo. Baba, ukiwa ninapoishi unaweza kuchanganyikiwa, ni pazuri sana. Nishakuwa kama mtoto tajiri.
Asante mama, nimemaliza.
Leo jioni nitaenda airport kumpokea mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Nadhani ushasikia jina la Joel. Joel kamaliza masomo yake ya mwisho London, anafika leo. Sasa basi, nataka nikutahadharishe kuhusu kijana wangu. Kijana wangu ni mkali, naweza kusema. Hapendi mazoea kwenye vitu vyake. Kila anachokuelekeza kifanye kwa wakati.
Sawa mama, hamna shida.
Baba yake anapenda sana kumsikiliza. Wefanya majukumu yako. Leo ningekupeleka airport utembee, sema namhurumia mtoto usiku.
Sawa mama.
Mpatie mtoto chakula na juice alale. Mtoto akiwa analala na wewe pumzika chumbani kwako.
Ndiyo mama. Habari zenu. Sawa.
Naomba mnisaidie kuniambia basi alipo, nimpe mtoto maji.
Anavyofanya kila saa mama, utadhani boss ni mama yake. Simpendi du dada ana kiherehere kujipendekeza na tatabu yore kiraro. Hivi rafiki yangu umesikia mtoto wa kwanza wa boss anakuja leo? Ndio, boss kaniambia. Lo, hiyo ni habari njema sana.
Tina, naenda kumpokea Joel. Naomba hakikisha usalama wa mtoto. Usilale ukajisahau, mimi nimetoka.
Ndiyo.
Kwani wadau hawanipendi na wakosea nini? Kwa nini wanataka kunitengenezea mazingira ya bosi wangu kunichukia?
Niondole chuki, fitina na maneno mabaya kutoka kwa watu wanaonizunguka. Ulinde nafasi yangu na heshima yangu.
Na kama kuna majaribu, unipe nguvu ya kuyavumilia. Usiniache nione haya wala fedheha.
Unaendeleaje binti yangu?
Vizuri mama.
Mlete Emi sebuleni amwone kaka yake amekuja.